Sasa tuibariki nchi, kuitamkia baraka rais, mawaziri, makamu wa rais, waziri mkuu, tena jirani yetu hapo juu, tuwaombee, wana kazi kubwa, viongozi mbalimbali. Neema ya Mungu ifunike Tanzania. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu twakushukuru. Tunaipenda nchi yetu, maana ulituweka hapo tuishi, tukikungoja kuja kwako. Asante kutupa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa majeshi yote, watendaji wote. E Mungu wa mbinguni, Bwana, tunaomba baraka juu yao, ulinzi, uzima, afya, umoja, upendano, ushirikiano, bidii katika kazi kila Mtanzania. Ponye nchi hiyo kona majanga, matetemeko, magonjwa mabaya kama Ebola yaende mbali, na ugonjwa usioeleweka unaosafisha. Neema yako ishuke juu ya nchi yetu, istawi na kuneemeka. Ulinzi madhubuti, wape maakili njema wale walinzi wa nchi, ufahamu watoka kwako. Wewe ndiye mwenye hekima zote na maarifa yote. Tunaiombea nchi yetu na watawala wote kwa jina la Yesu. Wabariki mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya wa mkoa, namna watendaji wote na madiwani. Ibariki Dodoma na jiji zima. Asante mno kwa kazi njema iliyohubiriwa siku zote hizi saba. Baba, bariki wale waliotupa kibali, wakumbuke afya na uzima, uimimine kwao. Lakini asante kwa wote ambao umeshiriki injili hii, waimbaji, watumishi wako, wachungaji na kila mmoja, ndugu zetu wametoka Tunduma, kule Arusha na Mbeya, Roho wa neema we juu yao kwa utumishi huu. Asante kwa wokovu kwa ndugu zetu na uponyaji na baraka. Asante kwa injili Tanzania. Asante kwa kanisa lako. Asante kwa utumishi wako. Wape afya, nguvu, waende kasi kupeleka kona zote za nchi yetu kuhubiri injili kila mahali, ili watu wetu wapone, watoke katika vifungo vya giza. Neema yako ifunike nchi Bwana, baraka yako ishuke. Tunakuamuru shetani na kukuapisha uachie nchi. Magonjwa, laana, mikosi na ukame wewe unasababisha, toka katika nchi. Tunakushusha kuzimu na kukunyamazisha kwa jina la Yesu. Tunafungua anga neema kwa nchi yetu, baraka ya injili iende kasi, Watanzania waokolewe waende mbinguni kwa maelfu na mamilioni kwa jina la Yesu. Asante pia kwa jioni njema Baba, ambapo unaenda kusema nasi. Bariki neno lako na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema tena kwa nguvu, amen. Mpigie Yesu makofi ya sifa kabisa. Haleluya, haleluya. Unaweza kukaa sasa, alafu fungue Biblia yako katika kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu sura ya 19. Nizungumze juu ya Yesu ni nani. Amen. Najua unamfahamu, lakini nataka nizungumze tena. Unajua habari za Yesu unaweza kuzungumza usizimalize, na tutazihubiri mpaka Yesu anakuja, hazijaisha, maana ni nyingi na kubwa za ajabu. Katika Luka 19 Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Hii ni sifa mojawapo, ni mkuu wa watoza ushuru. Alafu sifa ya pili ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta.
Kumwona Yesu ni mtu wa namna gani? Huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Hii alikuwa anatafuta kujua, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu wote walipoona walinung'unika. Hii ni ajabu. Hata wote walipoona walinung'unika, wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Hii ndio ilikuwa tatizo lao. Yesu anaingiaje kwa mtu mwenye dhambi wakati yeye ni mtakatifu, ni mtu wa Mungu, wala hatendi dhambi? Sasa anaingiaje kwa mwenye dhambi? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Hebu angalia huyu mwenye dhambi. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Haleluya! Anasema kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu, yani Yesu, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu ya Yesu kuingia nyumbani kwa mwenye dhambi. Anatafuta wenye dhambi. Sasa wao hawakumuelewa kwamba Yesu amejia nini. Wanafikiri amekuja kwa wenye haki. Ni sawa sana vile ambavyo ungejenga hospitali hakuna wagonjwa, ya nini hospitali? Kwani tukijenga hospitali tunapenda watu waugue? Eti? Tunataka tuwasaidie wanaougua wasiugue, wapone. Sasa hao wanamwona Yesu ameingia nyumbani kwa mwenye dhambi. Huyu Yesu ameingia kwa mwenye dhambi huyu. Ndio anasema mwana Mungu huyu. Ndio anasema hataki dhambi huyu. Ndio anasema mtakatifu huyu. Wakatikisa vichwa. Wakanung'unika, Biblia inasema wakanung'unika. Yaani hawamwelewi Mungu. Haleluya. Wakanung'unika, lakini Yesu akajua hao wananung'unika, akawacha wanung'unike. Alafu sasa wakashangaa alipoingia nyumbani mwake, wakashangaa huyu Zakayo anasema mwenyewe, Bwana Yesu, ndio mimi hata kama nimemnyang'anya mtu kitu namrudishia mara nne. Hebu angalia toba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoona akasema, leo wokovu umeingia humu. Haleluya! Yaani Mwokozi ameingia hapa na jibu limepatikana kwa ajili ya mwenye dhambi. Haleluya! Zakayo alikuwa anamtafuta Yesu amfahamu ni mtu wa namna gani. Kwa nini alikuwa anamtafuta? Kwa sababu alisikia sana habari za Yesu alivyo wa ajabu na asivyo na upendeleo na alivyo na uwezo juu ya shetani na jinsi alivyofanya maajabu katika watu walioharibika, anawatengeneza.
Alafu jinsi ambavyo amejaa huruma, haogopi chochote. Haleluya. Mwisho akasema huyu mtu ambaye habari zake zimeenea Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, Bethlehem, si wapi, imesambaa dunia nzima iliyojulikana nyakati zile. Huyu mtu ambaye kila mmoja anamsimulia wema, ni mtu wa namna gani huyu? Yukoje? Je, ni mrefu? Ni mfupi? Ni mnene? Ni mtu wa namna gani? Siku moja mimi nilisafiri kuelekea Mbulu kule milimani. Alafu wakati nimefika, mwenyeji mmoja alitupokea. Alafu alitupokea ilikuwa jitu refu, pande la jitu. Ulikuwa mwaka 83. Alafu tulipoanza kujitambulisha, nikasema mimi naitwa Brown Mwakipesile. Akasema, wewe ndiye Brown Mwakipesile wewe? Ndio. Wewe? Ndio. Mwakipesile mwenyewe nayemsikia. Nikasema ndio, unamsikiaje? Haleluya. Akasema mbona hufanani na ninavyokusikia? Na mimi ndio nikashtuka. Ala, habari zangu zimefika huku Mbulu. Nikamuuliza, vipi, ni katili? Umesikia ni katili sana au ni mzuri sana au ni mwovu sana? Umenisikiaje? Mbona unasema sifanani? Nafananaje? Akasema habari zako hazifanani ninavyokuona. Sasa siendelee kuendelea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu akatembea akafika Filipi Kaisaria. Haleluya. Wakati ametembea na wanafunzi wake akihubiri habari njema za ufalme na kuponya watu, ghafla tu wakashangaa wamefikia Kaisari Filipi. Yesu anauliza, nyinyi akina Petro, mmesikia watu wananifahamu mimi kuwa kama nani? Wananifahamu mimi kwa nani? Yesu akataka ajue wanamfahamuje. Haleluya. Ni vizuri wakati mwingine upende watu ajue, ujue watu wanakuelewaje. Haleluya. Ni vizuri wakufahamu watu. Wewe ni mtu wa namna gani katika mitaa ya Dodoma? Unaishije? Tabia yako, mwenendo wako, maisha yako, wewe ni mtu wa namna gani? Haleluya. Sasa Yesu akataka kujua watu wanamwelewaje toka ameanza kuhubiri, anapopita mitaani mwao, anapoponya wagonjwa wao, wanamfahamu kama nani? Haleluya. Petro akasimama akaanza kumwambia. Sasa wengine wanasema wewe Yohana Mbatizaji. Wakikutazama wanakuona kama wewe Yohana Mbatizaji. Sasa alafu mwingine anasema wengine wanakuona kama Elia. Elia yule nabii mkubwa. Ndio. Alafu wengine wanakufananisha kama wewe ni Yeremia, yule nabii wa kulia. Haleluya. Kwa nini wamekuona siku nyingine unalia na Lazaro kwa sababu alipofariki, au unavolia na wale ambao wana uchungu, wanateswa na shetani, unavyowahurumia mpaka unatoa machozi. Maana Yeremia alikuwa analia kwa ajili ya watu wanatenda dhambi, wanafikiri huyu labda ni Yeremia amefufuka. Sasa wengine wanasema nafikiri ni mmoja wapo manabii naye. Hivyo ndivyo walivyomuona Yesu.
Walimuelewa kwa namna tofauti tofauti. Na wewe je, jioni leo unamfahamu Yesu kama nani? Unaweza kueleza Yesu ni nani kwako? Unamwelewaje? Unamfahamu Yesu kama nani? Haleluya! Yesu anataka kujua unamfahamu kama nani kwako, au Yesu ni nani kwako? Mwisho akawageukia wanafunzi wake akasema, nashukuru watu kumbe wananielewa kwa namna mbalimbali, hawajanipatia wote, hawajapata, hawajalenga shabaha, wote wameenda kando ya njia, kama yule aliyekaa kando ya njia, baada ya kukaa njiani akakaa kando, asijue kwamba Yesu anataka ukae kwenye njia, lakini baada yake unakaa kwenye kando, kwenye makando kando, yaani kwenye madhambi dhambi. Baada ya kukaa kwenye njia iliyonyoka unapinda pinda, maisha yako yamepinda mitaani, wakikutazama wanasema huyu anaenda kusali kufanya nini? Kupoteza muda, mbona matabia yake ni mabaya. Haleluya! Akawageukia, na nyinyi mnanielewaje? Tumetembea nanyi muda wa kutosha, mnanifahamu kama nani? Ndipo Simoni Petro, haleluya, akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Pale wakamgusa Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona. Heri manake umebarikiwa kupatia mimi ni nani. Umepatia, lakini si kwa uwezo wako. Haleluya! Hujapata kwa uwezo wako, lakini Baba yangu Mungu wa mbinguni amekufunulia. Haleluya! Kunitambua kwamba mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kristo manake mpakwa mafuta, aliyetiwa mafuta ya kifalme, alitiwa mafuta ya kikuhani, aliyetiwa mafuta ya kutawala. Huyu ndiye Kristo. Haleluya! Akasema mmepatia. Sasa nataka niwaambie, nilitaka nijue mmefikia wapi kunifahamu. Wote wakamgeukia Petro akashangaa kwamba kumbe Petro amepatia. Sijui na wewe unapatiaje jioni leo? Kristo manake mpakwa mafuta, aliyepakwa mafuta ametawazwa, amewekwa rasmi, amethibitishwa kwamba huyu sasa anaweza kuuendea ulimwengu na akamnyang'anya shetani watu wote anaoonea. Ametiwa mafuta na Mungu. Sema amen. Akasema, na sasa nataka kuambia juu ya huyu Kristo nalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu maana mashetani. Kanisa la Yesu Kristo la kweli halishindwi na pombe. Haleluya! Halishindwi na bangi. Utamwona yule aliyezaliwa katika kanisa la Kristo akipepesuka amelewa barabarani, au anakunywa gongo au bia, au anakaba mtu anamwibia mfukoni, au anadhulumu vitu vya watu, au anaihujumu serikali, hutamwona. Sema amen. Anasema juu ya mwamba huu nalijenga kanisa. Manake nimekuja kuanzisha maisha ya Ukristo wa kweli, usio na mchanganyo wa madhambi, usiopiga piga kona. Haleluya! Huo unajua siku nyingi Makristo kila mmoja ni Mkristo, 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 Mkristo.
Kristo, mimi ni Mkristo. Haya, unajua maana ya Kristo? Lilianzaje neno la Mkristo? Neno Mkristo lilianzia pale Antiokia. Sema amen. Wakati Yesu amefariki, amefuka, amepaa kwenda mbinguni, wale wanafunzi wakasambaa kuhubiri Injili, wakafika mpaka Antiokia. Wakiwa Antiokia, haleluya, watu wa Antiokia waliona shetani akihenyeshwa, waliona mapepo yakivurugwa. Sema amen. Waliona watu wakiacha dhambi, waliona watu wakibadilishwa tabia safi, mwenendo safi, maneno safi, matakatifu. Haleluya. Alafu na jinsi wanavyotembea na jinsi wanavyoishi na watu, wakashangaa, wakasema hawa watu ni watu wa namna gani? Wakaanza kubabaishwa na hawa wanafunzi, wakaanza kutafiti, mbona maisha yao hayafanani na watu wa duniani? Mbona tabia zao hazifanani na watu wa duniani? Mbona kuzungumza kwao, wakizungumza unapenda endelee kuzungumza? Mbona wakikusalimia unasikia kabisa kama burudiko kwenye moyo. Hawa ni watu wa namna gani hawa? Wakaanza kufanya uchunguzi, wakatafiti tafiti tafiti kwamba labda ni elimu mpya, labda wamesomea kwenye chuo fulani cha maisha yenye tabia nzuri. Wakachunguza chunguza, mwisho wakagundua hawa hata elimu hawana, wana elimu ya kawaida sana, alafu wala hawakuwahi kukaa kwenye ofisi yoyote. Hawa walikuwa wavuvi, tumegundua ni wale wavuvi wa samaki wale. Lakini mbona tabia hizi ni za kipekee walizonazo? Nini siri yake? Haleluya! Wengine wanasema wakakumbuka. Hebu sema tumekumbuka. Haleluya! Hawa walikuwa na yule Yesu, hawa ni wa yule Kristo. Tabia aliyokuwa nayo Kristo ndiyo alionayo. Sawa sawa. Kumbe hawa ni wa yule Kristo. Pale pale ikabadilika, hawa ni wa Kristo. Haleluya! Ndio mwanzo wa neno wa Kristo. Wa Kristo ilianza sio hivi hivi. Wa Kristo manake wenye tabia ya Kristo, wenye mwenendo wa Kristo, wenye maisha ya Kristo, wenye tabia ya Kristo. Haleluya! Sio Mkristo tu, manake huyu ana tabia, amejiliwa na roho au tabia ya Kristo, manake Kristo ameingia kwake. Ndio maana nasema wote wanampokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa waliokoka wengi. Haleluya! Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza, maana yeye amezaliwa kutoka kwa wafu, alifufuka akiwa ameshinda dhambi, akawa mzao wa kwanza wa waliofufuka, walio hai, wenye maisha mapya. Alafu wakaanza kuibuka wengine baada yake, wakatoka akina Petro, akina Yakobo, akina Andrea, akina Simoni, akina Yohana, akina Timotheo na wengine na wengine. Mwisho wakaja kutokea wale waliookoka, wanaendelea kutokea wanaozaliwa watu wa ndugu zake Yesu. Haleluya!
Ndio maana Yesu walipomwamini akawaambia waliomwamini, mimi siwaiti tena nyi watumwa, nawaita rafiki zangu. Sema amen. Kwa sababu yote niliwaambia mumeyapokea, mumeyakubali, nyinyi si watumwa tena, ninyi ni ndugu zangu, ni rafiki zangu. Haleluya! Na ndio maana Yesu alipoona amemaliza kazi yake akasema, sasa tayari najua mnaweza kufanya chochote, enendeni ulimwenguni mote sasa mkahubiri maisha hayo kwa wengine. Ndio maana lazima uhubiri habari Injili ya Yesu Kristo mitaani. Lazima uambie watu habari za Yesu, wapokee tabia ya Yesu. Lazima uhubiri habari za Yesu, waache kuonewa na shetani. Maana wote walio wa Yesu, anasema misingi ya kuzimu haiwezi kuwashinda. Hawezi kushindwa na dhambi, sema amen. Hawezi kushindwa na pepo, sema amen. Hawezi kushindwa na mizimu, sema amen. Hawezi kushindwa na uovu ulioko duniani, sema amen. Hawezi kuwa mashoga, sema amen. Oh, leo unashangaa watu wamebadilika, wameanzisha ndoa ambazo Mungu hakuanzisha. Ole! Moto unakuja kwa mashoga wote, hamtapona. Jiepushe na roho ya shetani. Ushoga ni roho ya shetani, ni pepo kutoka kuzimu. Iepuke Tanzania isiwepo. Haleluya! Acha kuiga tabia za watu walioshindwa. Hii ni tabia ya watu walioshindwa maisha, wale wamelemewa na shetani. Injili ni uwezo uletao wokovu, sema amen. Uwezo wa kuishi maisha ya kimungu. Mungu alitengeneza mambo haya ndio tuishi kwa hayo. Yamo humu maisha ya kuishi kwenye Biblia, neno takatifu. Ndio maana hakuna kitabu chenye mfano wa kitabu hiki. Sema amen. Maneno yaliyo katika kitabu hiki yana uwezo, yana nguvu. Tukitamka mashetani hutikisika, hutetemeka, mizimu hutetemeka, huogopa. Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo, tena ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo, maana Mungu ana mambo ya kila mtu. Sema amen. Ndio maana wakati nahubiriwa lazima ulikubali neno la Mungu. Ukilikubali litaingia, litachokonyoa chokonyoa vile vilivyooza ndani ya moyo wako, alafu litakusanya kusanya, litavitupa nje, litatia uzima ndani yako. Haleluya! Alafu utapokea uwezo wa neno. Neno la Mungu lina uwezo. Neno la Mungu ndio liliumba vyote, maana Mungu alitamka ikawa. Neno lipotamka, askari mmoja siku moja aliugua mtoto wake, mtumishi wake, lile kamanda, likamanda la Kirumi. Sema amen. Mtumishi wake nyumbani akaugua ugonjwa wa kufisha, na kwa kuwa lilikuwa ni kamanda lina pesa, lilimtibu kwa kadri iwezavyo. Sema amen. Alafu yule mtumishi akaenda kwa mgonjwa, akahangaika naye kwa swali mpenda kwamba lazima huyo asife. Wapi akazidiwa, pamoja na uwezo wa kipesa, kama ambavyo utazidiwa pamoja na ukiwa na pesa. Sikia unesikia sauti inapofika. Hata ungekuwa na pesa, zitafika ukingoni, hazitaweza kuokoa uhai wako, maana hakuna wokovu katika pesa, wala hakuna wokovu katika utajiri, wala hakuna usalama katika mali nyingi. Usalama uko mahali pamoja kwa Yesu Kristo. Sema amen. Yule kamanda akahangaika, akaenda huko na huko, akafikia mwisho. Alafu kwa nasibu akasikia habari za Yesu. Haleluya!
Wakamweleza yuko mtu anaitwa Yesu, na huyu ni mtu wa kawaida, ni mtoto wa Yusufu, lakini pia ni Mungu. Ndio watu wote wenye shida wakienda kwake, na viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, waliolemaa miguu wananyosha miguu, wanaanza kutembea, waliobobea kwenye magonjwa ya kutisha wakifika kwa Yesu yanafyatuka, vichaa wanawekwa huru. Anasikiliza yule kamanda. Haleluya! Akauliza yuko wapi? Wakasema nahubiri mahali fulani. Akafunga safari. Haleluya! Akafika akakuta umati wa watu kwenye mkutano wa Yesu, wanaume kwa wanawake, wasomi kwa wasiosoma, kabila, lugha na jamaa, wote wanasema Yesu, mimi mgongo naumwa. Anasema uwe mzima, wanakuwa wazima. Anasema Yesu, kichwa ni miaka miwili sasa. Anasema usikie mzima, kichwa kinanyamaza. Haleluya. Anasema Yesu, mimi nyumbani ni tabu tupu, silali. Anasema tangu sasa utaanza kulala. Haleluya. Akaenda yule kamanda amesimama anasikiliza. Na ujue kamanda wa Kirumi sio mchezo. Zamani walikuwa wanaweka makamanda lazima liwe refu, alafu limeshiba. Ilikianza kushughulika vita linavunja vunja tu hata kwa mikono. Haleluya. Nikasimama pale watu kamanda nikuja hapa nao kwenye mkutano. Walifikiri wale makamanda waokoki, wanaokoka. Na hapa wengine tunao wachungaji walikuwa makamanda hapa. Sema amen. Wanaokoka majenerali, mabrigedia. Maana Yesu ni wa wote. Yeye ni kamanda wa makamanda. Siku moja Israeli walikuwa wanavuka Jordan kama Mungu alivyokuwa amewaagiza kwamba nimewapa nchi ya Kanaani na hakuna atakayezuia, lazima mwingie na kuimiliki. Haleluya! Wakati wa Musa alikuwa ameshafariki, alafu madaraka amepewa Joshua. Akaambia Joshua, lazima hao waingie Kanaani kwa vyovyote vile. Kwa vipi? Mungu akamwambia, wewe mwenyewe ndiye utakaowarithisha nchi hii. Haleluya! Niliyowapia toka baba na mababu na mababu. Joshua akasema sawa, niko tayari. Haleluya! Joshua ikabidi sasa aanze kukagua, kusurvey, maana Joshua mwenyewe alikuwa kamanda, tena kamanda yule hodari. Haleluya! Kwa Joshua akaanza kusurvey, kufanya angalie jinsi atakavyovuka ile Jordan. Ghafla, sema ghafla, wakati na survey akaona jitu limevalia likamanda limesimama mbele yake. Joshua akashtuka kidogo, kuna kamanda tena hapa ndio amekuja kutuzuia. Na kwa kuwa Joshua alikuwa jasiri, alipotazama akasema, sema, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Niambie. Akashangaa Joshua, mimi ni amiri jeshi wa Bwana, vua viatu vyako. Oh, Joshua akapomoka chini tu. Kumbe Mungu ametuma kamanda wa kutembea na Joshua ili aingie nchi ya Kanaani kwa ushindi. Maana vita vilikuwa vya Bwana, si vya wanadamu. Ndio maana ukimpata Yesu, vita vyako vitakuwa vya Yesu. Sema amen. Joshua alipoanguka chini, lile jamaa likasema, vua viatu vyako, maana unaposimama na patakatifu. Joshua akaanza kuvua viatu haraka, kuvua kisujudu, akathibitisha kwamba sasa vita tayari ushindi.
Akarudi kwenye jeshi kupanga vita. Akasema sasa watangulie wachungaji mbele, wabebe sanduku. Haleluya! Haitoshi, tahubiri siku nyingine kesho pale ndani. Sema amen. Yesu anatembea akafika kule, Biblia inasema Jeriko, akibidi apite katikati ya jiji la Jeriko, na Jeriko lilikuwa ni jiji la kikuhani. Sema amen. Karibu makuhani 12 walikuwepo pale, makuhani 12,000, makuhani wanatoa ibada mle ndani. Yesu naye kama kuhani mkuu akapita katikati. Wakati anapita, sema amen, watu hawakujua, wakafikiri huyu Yesu nafikiri anapita tu Jeriko, kumbe Yesu ana lengo. Haleluya! Kama vile ana lengo na maisha yako, ndio maana amekuacha hai mpaka leo. Ana mpango na maisha yako. Laiti ungejua, ungemgeukia kumwambia Yesu, njoo timiza wajibu wako katika maisha yangu. Unamgeukia Yesu, anaingia kwako, alafu anaanza kushughulika na maisha yako kuyaweka sawa sawa. Haleluya! Wakati anapita wakashangaa, kumbe hawajui. Zakayo akasema lazima nimtafute Yesu, ni mtu wa namna gani? Nimesikia wema wake. Haleluya! Kwa akaanza kutafuta, akafika kwenye mkutano. Alikuwa mfupi kama ndugu zangu hao nafikiri, lakini yupo mwingine mtumishi wa Mungu mfupi hapa, labda alikuwa kama Gowele sijui. Haleluya! Alipofika kwenye mkutano, majitu marefu, anajaribu kusimamia vidole, anaanguka chini. Alafu anasikia kwenye kelele, Yesu, Yesu mwanangu, Yesu, Yesu, tabu, Yesu. Ungekuta kwenye mkutano wa Yesu, ungekuta kumejaa vilio, maana dunia imejaa vilio, inamhitaji Mwokozi. Dunia inataka majibu, haina majibu, haijapata, kumbe yupo. Kwa dunia inakufa mbele ya chakula, kumbe Yesu yupo. Huna sababu ya kuteseka. Ndio maana tunahubiri, kwa sababu tuna uhakika kwamba Yesu ni jibu la mtu. Sema amen. Hakuna jibu lingine. Zakayo akaanza kutafuta, na Biblia inasema sifa ya Zakayo, alikuwa mkuu wa watolesha kodi. Haleluya! Hiyo ilikuwa sifa moja, mkuu. Ungekuta mheshimiwa huyo angepita mitaani, anasema mheshimiwa karibu, mheshimiwa pita, habari za leo mheshimiwa Zakayo, pamoja na ufuti imejaa, kimeshiba pesa, na nyumbani kuko safi, jumba zuri na gari sio moja. Ukisoma habari za Zakayo utakuta alikuwa tajiri, majumba tele, magari tele. Haleluya, pesa zimejaa tele, mkuu wa watoza ushuru. Haleluya. Ungesema mkurugenzi wa mapesa, mtolesha kodi wa TRA. Unafikiri mkurugenzi wa TRA kamshahara kake kadogo? Ukimpa kamshahara kadogo, si unamshawishi aibe? Lazima mshahara wake umnono. Sasa Zakayo katika nyakati zile ilikuwa unatolesha kodi mwenyewe, lakini umepangiwa na serikali kwamba sisi tolesha kodi. Kwa mfano kwambia tolesha kodi kwa kila mtu 1000, zitakazozidi zidi ni za kwako. Kwa Zakayo kanatolesha wakati pa 1000, 2000, 1000, 3000. Ukileta mshino nitakutia ndani. Kwa inabidi uchomoe tumpe. Haleluya. Hujaona Biblia inasema siku anakutana na Yesu, anasema kama nimemdhulumu mtu nitafanyaje? Tamrudisha mara nne, kwa sababu alikuwa anadhulumu. Anatolesha zaidi ya kile kilichopangwa.
Anazidisha, walitaka tu azidishe kidogo kama mshahara wake ajilipe mwenyewe, lakini alikuwa anazidisha mara mbili, mara tatu, mara zaidi, mara nne, kwa akajaa mapesa. Ndio maana watoleza kodi siku zile walikuwa wachukia sana. Usiwachukie watolesha kodi, uwaombee. Sema amen. Haleluya. Ili watoleshe kodi sawa sawa na serikali, na wewe ulipe kodi. Sema amen. Ili barabara zijengwe. Uone ikijengwa barabara, hata kama kabaiskeli kako kalikuwa kameoza, utaona na kona ni char, maana barabara ni safi. Lakini kama makorongo utakuwa hivi, mwisho anakuambia utafikiri mlevi, kumbe barabara mbovu. Mwisho unakuta kamesema kocha kameharibikia hapo hapo, na unaanza kubeba matairi upeleke kwa fundi. Sasa ile kodi inatengeneza barabara nzuri. Sema amen. Ili hata kama mbovu na char, hata ukanyage char, tena angalia usije ukasinzia juu yake. Haleluya. Sasa huyu Zakayo kusema huyu mtu mwema namna hii ni mtu wa namna gani? Kwa akaanza kumtafuta Yesu. Tofauti na watu wa siku za leo, wanasikia habari za Yesu hawamtafuti. Yesu hana hasara, anao tele waliomtafuta, matajiri, wasio matajiri, wasomi kwa wasiosomi. Nikianza kukuambia waliopo Biblia waliomtafuta Yesu ni wengi. Wakati mwingine akina Paulo akafika kwenye kisiwa cha Pafo. Haleluya! Walipofika kule Pafo anahubiri Injili, wakashangaa mkuu wa kisiwa, mkuu wa mkoa anaomba, nimesikia unahubiri watu Injili hapa, waambie waje nyumbani waniambie neno la Mungu, waambie waje wanihubiri. Haleluya, haleluya! Watu wanamtafuta Mungu Bwana, wanatafuta wokovu, sio wewe unabeza. Utakufa mwenyewe alafu utamlaumu mtu. Na Bwana Mungu ametupa tuhubiri kweli yote ili upone kwa faida yako na watoto wako, alafu upokee baraka za Mungu ambazo Ibilisi amezizuia. Uwe na uwezo kwamba shetani achia, aachie. Toa mikono yako aondoe. Achia fedha yangu, achie. Achia akili zangu, achie. Hujasikia siku za leo nimeombea vijana wengi wanasema, mchungaji, mimi nikifika shuleni naona ubao ni giza, lakini nikirudi nyumbani naona vizuri tu. Nikifika tu darasani nianze kwa naona giza, nikisoma kitabu naona tu plain, peupe, hakuna maandishi. Naambia vipi macho ukiona mimi unaniona sasa nakuona. Kwa nini? Ibilisi anamchezea, hataki asome. Kama nilivyosema hapa, usome elimu. Haleluya! Ibilisi anavuruga. Lakini wakija nikiombea, namwombea, nimwombea moja, kama je vipi? Akasema sasa nasoma vizuri mchungaji. Yale mashetani yalikuwa yanababaisha macho hayanibabaishi tena. Akasoma akaendelea mpaka akamaliza. Akaja mwingine akasema nimemhamisha shule mtoto wangu zaidi ya shule tano, si tano au tatu. Kila akifika hii, akifika darasani haoni. Akirudi nyumbani wanamrudisha nyumbani. Mchukue mtoto wako, akifika nyumbani anaona vizuri. Soma anasoma. Akirudi shuleni tena hasomi. Haoni. Mchungaji nisaidie. Kaambia yuko Yesu aitwaye Kristo. Ametiwa mafuta. Haleluya, kuzivunja kazi ya shetani, kumbandua shetani aliyekaa kwenye kifua, yule ambaye anaendesha moyo kasi. Ukimwita Yesu ataingia Yesu hapo na kiboko na bakora, atamfyatua shetani, lazima kwache. Haleluya! Yesu anasema nimetoa mafuta ili kuwahubiri walionewa habari njema, habari ya furaha, habari ya kulala salama, habari ya kufanikiwa maisha yao, habari za akili njema, habari za ulinzi salama maishani mwao.
Hiyo ndio habari ya Yesu. Haleluya. Zakayo wakati akasema, alipoona anashindwa kuona, akafikiri akasema, nilikotoka huko kuna mkuyu umelala kwenye barabara, matawi yake yamelala barabarani, ngoja nikapande kule, maana watu wote wamenizuia. Inawezekana pepo wamekuzuia usiende kwenye injili, ndio maana umebana nyumbani. Kumbe mashetani yamekuzuia usionane na Yesu. Wakati Yesu anatangazwa yanakuzuia usiende kwenye mkutano. Huyo ni pepo, ni shetani, hataki upokee muujiza wako. Jioni leo sikia habari za Yesu, kimbia, mwambie shetani niache. Ukimwambia tu kwa jina Yesu, Yesu, shetani niache, naenda kwa Yesu, utaona limekuacha, unasikia huru kuja kwenye injili. Haleluya. Kesho tunaanza hapo ndani, utakuta unakuja kirahisi, alafu utaombea baraka na mtumishi wa Mungu, mashetani wote atakuachia pale pale. Akakimbia akaenda kupanda kwenye mkuyu. Yesu anakuja, watu hawajui mkutano unamfuata, vumbi. Mashariki ya Kati kule ni mchanga, kwa mavumbi. Yesu anatembea, watu wanamfuata, wanafuzu. Haleluya. Akafika kwenye mkuyu akakuta amesimama. Basi kwa nini Yesu amesimama hapa? Alafu ghafla akaona anatazama juu, na wao wakaanza kutazama juu, wakakuta Zakayo amelala kwenye tawi, alafu anatabasamu, anasema huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu. Mimi nifikiri mkubwa kama mlima Kilimanjaro, kumbe ni mtu wa kawaida. Akamtazama Yesu, akaona Yesu amejaa neema na kweli. Haleluya. Akashangaa tu sauti. Wakati hawajamwambia huyu ni Zakayo, wakashangaa tu Yesu asema, Zakayo shuka chini. Wakaanza kujua amejuaje jina lake. Na yeye akashangaa, mpaka amejua jina langu, hapo sawa. Akateremka tu chini. Haleluya. Akamwambia leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Watu wakashtuka, leo mkutano unahamia kwa Zakayo, inakuwaje? Alafu watu wote utaingia pale, leo imenipasa. Kumbe hawakujua, kumbe mawasiliano na Mungu Baba yake alimwambia leo ushinde kwa Zakayo, aache madhambi, anakutafuta. Kwa Zakayo anamtafuta Yesu, Yesu anamtafuta Zakayo, kwa wote wanatafutana, na kwa nasibu wakakutana. Zakayo akasema karibu nyumbani. Oh, ikamkutano umebadilika safari wote. Inawezekana hata likiwanja la Zakayo lilikuwa kubwa kuliko uwanja wa kanisa hili, maana likutano lote likafika hapo. Biblia haijaeleza yote. Inawezekana Zakayo alipofika akasema, watumishi njooni, andaeni ng'ombe watano hapa, alafu mchele na nini, ugeni wa Yesu wote ule hapa. Ingia Yesu ndani, wakaingia kwa Zakayo. Zakayo anashangaa, Yesu anaingia kwangu, Wayahudi wote wananichukia kwa sababu ya kodi. Haleluya! Lakini Yesu anakuja kweli, huyu mtu ni wa ajabu. Mimi ndio watu wangenilaani hapa, maana nimeiba mno. Anasema na shida kwangu. Karibu Yesu. Kaingia Yesu, kukaa kwenye koti Yesu, kochi la Zakayo. Wakashangaa Zakayo anaenda ukuta huu, anarudi. Amechanganyikiwa kwa furaha. Haleluya! Ukimpata Yesu jioni leo, utashangaa amani moyoni mwako. Haleluya! Utarudi kwa furaha nyumbani. Kama ulikuwa hulali, utaanza kulala. Kama ulikuwa unasikia vibaya, utasikia unasikia vizuri. Ukusikia mzee mmoja hapa jana anasema, mzee kabisa, unafikiri mzee kama anaweza kudanganya? Sasa mchungaji, mimi ngoja niseme, naambia subiri, ngoja niseme Yesu. Mchungaji, ngoja niseme, ngoja. Naambia subiri, utasema tu mzee, ngoja niseme. Tumemtuliza kwa shida hapa jana. Kwa nini? Furaha ya Yesu Kristo. Maana Yesu akija kwako analeta furaha.
Anaondoa huzuni, anaondoa machozi. Huyu ni rafiki wa pekee, ni rafiki wa kumchagua, ni rafiki wa kumpata, ni Mwokozi wetu, ni zaidi ya rafiki, ni kimbilio letu, ni msaada wako. Wewe unayeteseka hujajua. Nimekutana na watu wenye shida mbalimbali za kutisha, lakini walipokuja kwa Yesu wamepumzishwa, mizigo imetuliwa. Haleluya! Mule ndani wakashangaa Zakayo, sasa sikia, anatembea anaenda huko akae. Yesu, Yesu, mimi nimedanganya Mungu. Nikimdanganya mtu nitamlipa mara nne. Wala Yesu hajamuuliza. Utasema kweli, utanyosha maneno hata kama utapaswa kufa, lakini utakuwa mkweli, maana kweli inatuweka huru. Haleluya! Yesu asema ukifahamu kweli na kweli itaweka huru. Jioni leo mpate Yesu Kristo. Zakayo alimpata Yesu wakati ameanza kutubu. Zakayo, Yesu, nimedhulumu watu, nitarudisha mara nne, na kama hivi nitarudisha mara nne, nitafanya nini? Yesu akasema, leo wokovu umeingia katika nyumba hii, maana na huyu naye ni mtu wa ahadi ya Ibrahimu, anastahili wokovu. Jioni leo unastahili wokovu wa Yesu Kristo. Kama wengine waliokolewa na unastahili kuokolewa. Kama wengine waliosamehewa na unastahili kusamehewa. Kama wengine walioponywa unastahili wewe kuponywa. Maana Yesu anawatafuta walioharibika. Hata wale wanaonuka dhambi, hao ndio wanawataka Yesu. Yesu ni rafiki wenye dhambi, lakini sio rafiki wa dhambi. Yeye anataka wenye dhambi awaondolee dhambi, aweke sawa. Ndio maana anatafuta wote walioharibika ili awatengeneze. Hata wewe anataka kutengeneze. Simama pale ulipo.